Ni mizuri.
Ni mizuri, ni mizuri.
Ata napa nanu moita, atomitua atamana enkop, atareto manyamalu, enkaina Enkai ake nanu aisiligita. Tenikincho sidan isiaitin ang', niaku meeta empiris esiai. Kamanita esidano ino Enkai, kanapita empiris enye Enkai, kaata enkaina nagol enye Enkai, Enkai ai. Ore olimbung'are enkaina menye osina, itanapa osina lai wemaisilisilo.
Ni mizuri, ni mizuri. Ni mizuri, ni mizuri.
Ore nkaik Enkai naa kemayiana,
Ni mizuri, ni mizuri.
isidai enaibung' enkaina Enkai nagol.
Ni mizuri, ni mizuri.
Iro tena tomononi naboitare Yesu.
Ni mizuri, ni mizuri. Mikono ya Baba ni mizuri muno, ninapokutana na adui njiani inanipigania, ninapokutana na watesi inanitetea, nilipotupwa mbali mimi iliniokota, nilipochafuliwa mikono iliniosha, nilipoharibiwa mwenzenu ilinitengeneza, nilipoumia.
For saving me. Everyone, everyone, I want everyone to open your mouth. I want you to focus in Jesus. Focus in Jesus this morning. Focus in Jesus this morning. Everyone, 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 I want to focus in Jesus. Focus in Jesus this morning. Say thank you to Jesus. Say thank you to Lord. Say thank you to Jesus. Say thank you for giving me. Say thank you for loving me. Say thank you, Father. Say thank you for my Father. Say thank you, Jesus. Say thank you for saving me. Say thank you for saving me. Everyone, everyone, inua kinywa chako juu. Nataka kuona kila mtu akiinua kinywa chake akiabudu Yesu siku ya leo. Nyenyekea tu mbele za huyu Yesu. Nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Yesu. Kila mtu ainue kinywa chake. Ondoa mawazo yako mahali ambapo umetoka. Nataka mawazo yako in focus in Jesus. Mawazo yako focus in Jesus. Focus in Jesus. I want to see everyone in focus in Jesus. Kila mtu ainue kinywa chake. Kila mtu ainue kinywa chake. Nyenyekea mbele za huyu Yesu. Nyenyekea mbele za huyu Yesu. Ambia Yesu asante. Ni asante Bwana mabwana kwa kunipenda. Thank you Lord, thank you Jesus. Thank you Lord for your blessing. Thank you Lord for giving me. Thank you Lord for saving me. Everyone, open your mouth. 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 Shakata kata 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 baba. Rezeketelele shanta mama mama mama. Riana maziara kata baba bazeketema. Inua mikono zako juu. Salenda mbele za huyu Yesu. Salenda mbele za huyu Baba. Salenda mbele za huyu Yesu. Salenda mbele za huyu Yesu. Inua mikono zako juu. Toa mawazo yako mahali popote umetoka. Toa mawazo yako kwa yale yote unapitia. I want everyone to focus in Jesus. Focus in Jesus. This morning, focus in Jesus. Call your Jesus. Call your God. Call your King. Call your King. Everyone, open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. I want to see everyone to open your mouth. Everyone, open your mouth. Focus in Jesus. This man, say thank you. Ambia huyu Yesu maneno ambayo ni matamu. Ambia Yesu maneno ambayo ni mazuri. Kila mtu Jesus.
Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Say thank you to King. Say thank you to King.
Asubuhi ya leo tunaachilia moto Baba, magonjwa yote tunayateketeza katika jina la Yesu Kristo.
Say thank you to King. Sharababababa. Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Baba, tunateketeza magonjwa yote, maisha ya watu kukuwa stagnated, tunafunga kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you for your blessing. Ambia Mungu ni asante kwa kukubariki na uhai, kwa kukubariki na watoto, kwa kukubariki na mke.
Tunakataa maisha ya roundabout.
Ambia Mungu ni asante.
Baba, tunakataa maisha ya roundabout.
Asubuhi ya leo, I want everyone to open your mouth.
Wana wako Baba wainuke. Baba, wana wako
Open your mouth. Focus in Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Focus in Jesus.
Baba, tunakataa roho ya kurudisha wana wako nyuma.
This man, focus in God. Focus in God.
Baba, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Focus in the King.
Baba, tunasema ni asante Jehova, tunasema ni asante Baba.
Reta ya rababa shantaraba. Reba ya kataba bobozea rabashenda.
Asubuhi ya leo tunaita ibada hii Mungu wetu, wacha ikuwe ibada ya miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Riamaya kataba baba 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 zia. Riatara baba sheketema. Robo ya kataba mama mazia raba.
Asubuhi ya leo Jehova, tunatangaza ukuu wako, tunatangaza uponyaji wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Reba ya kataba baba zia raba bozea. In the mighty name of Jesus. Kila mtu ainue kinywa chake. Ambia Mungu siku ya leo akutakase asubuhi ya leo.
Baba, ponya huyu mama, ponya huyo mtoto, ponya huyo mzee katika jina la Yesu Kristo.
Ambia Yesu akutakase. Ambia Yesu akutakase. Maana ni Mungu wa utakaso.
Nimesimama kwa altar, nimesimama kwa madhabahu kuu tukitangaza ukuu wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Yesu akutakaze. Mwambie Yesu akutakaze. Hey, ondoa mawazo yako ambalo umeweka.
Tunakuita Roho Mtakatifu, we call upon the Holy Spirit.
Ambia Mungu akutakaze. Huyu Mungu ni Mungu wa msamaha. Mwambie Yesu akutakaze.
Tunaita Roho Mtakatifu shuka, tunakualika Roho Mtakatifu shuka katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Yesu akutakaze. Mwambie Yesu akutakaze. Mwambie Yesu akutakaze.
Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni asante.
Riabakatarababa. Baba, nitakase Bwana mabwana.
Tunasema unastahili, umeinuliwa kuliko viumbe vyote.
Nitakase Jehova. Nitakase Ebeneza. Kila mtu ainue kinywa.
Wewe ni Mungu mkuu kuliko miungu zingine, katika jina la Yesu Kristo.
Nataka kuona kila mtu ukinyenyekea mbele za Bwana asubuhi ya leo, ukiambia Yesu akutakaze.
Ibada ya leo Baba wetu tunaiachilia upako, tunaiachilia upako, tunaachilia Roho Mtakatifu, tunaachilia Holy Spirit to dominate in our service Jehovah, katika jina la Yesu Kristo.
Ambia Baba akutakaze, maana ni Mungu wa utakaso. Ambia Yesu akutakaze. Nitakaze, nitakaze. Takaza watoto wangu, takaza Mungu, nitakaze Ebeneza, nitakaze Jehova, nitakaze.
Baba, wana wako walio njiani kwa ajili ya kujaza ibada yako, ninafungua milango yao, ninatangaza njia zao katika jina la Yesu Kristo.
Sharia nama riataraboa rianaya zearabaya riarobo shataraba riabakata babozaya riamaya katababa rebaya raboshenda riababa baba baba.
Baba, wakiwa katika hali ya kuja kwa ibada, Baba, wakutane na miujiza yao. Baba, wakutane na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo.
Salenda mbele za huyu Yesu, salenda mbele za huyu Yesu, salenda mbele za huyu Yesu.
Zao asubuhi ya leo Jehova,
Nataka kuona kila mtu akisalenda mbele za huyu Yesu.
roho katika jina la Yesu Kristo.
Nataka kuona kila mtu akisalenda mbele za huyu Yesu.
Baba, tunakataa
Hujakuja hapa kwa sababu ya mchungaji, hujakuja hapa kwa sababu yangu, umekuja hapa kwa sababu ya huyu Yesu. Ambia huyu Yesu, ambia huyu Yesu mahitaji yako asubuhi ya leo, maana Mungu anaenda kutenda. Ambia Yesu chochote kinachokusumbua, maana anaenda kutenda asubuhi ya leo.
Baba, Baba, waachilie huru. Baba, waachilie huru, vunja hii.
Ambia Yesu chochote unahitaji kwake, naye ataenda kukupea. Ambia Yesu chochote unahitaji, haya anaenda kukupea, maana ni Mungu ambaye ni wa huruma, ambaye kuna miujiza, ambaye anayetenda, ambaye anayefungua, ambaye anainua. Sharabababa rena ya rabozia raba riamakata baba reba shekete mama mama ribaya kato babozia rabae rimama mama shekete lelelezaya sharababababababababa reba baba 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 reba baba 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 reba baba baba reba baba baba reba baba baba.
Tunalitukuza jina lako Yesu, tunaliinua
Ambia Yesu unataka kujazwa na wewe. Ambia Yesu unataka kujazwa na yeye. Kila mtu ambia Yesu asubuhi ya leo, nataka kujazwa na wewe. Ambia Yesu nataka kujazwa na wewe asubuhi ya leo. Mwambie huyu Yesu unataka kujazwa na Roho Mtakatifu. Rima ya kataba reba ya kataba bozia raba robo sheketelelelezaya la baba bozai reba ya kataba bobo zentelema. Tunahitaji kujazwa na Bwana mabwana. Sharababababa. Tunahitaji kujazwa na wewe Jehova asubuhi ya leo Bwana mabwana.
Za huyu Yesu, salenda mbele za huyu Yesu, umwambie unataka kujazwa. Ambia Yesu nataka kujazwa na wewe, nataka kujazwa na wewe. Ambia Yesu unataka kujazwa na wewe. Sharababababa, nataka kujazwa na wewe Jehova, nataka kujazwa na wewe Simba wa Yuda, nataka kujazwa na wewe, nataka kujazwa na wewe, nataka kujazwa na wewe, nataka kujazwa na wewe. Ambia Yesu maneno mazuri vile ambapo unampenda. Kila mtu inua kinywa chako, ambia huyu Yesu maneno mazuri vile ambapo unampenda. Mwambie Yesu vile ambapo unampenda. Mwambie Yesu maneno mazuri. Inua kinywa chako, inua kinywa chako, umwambie huyu Yesu maneno mazuri ambaye ni ya kumpendeza. Mwambie Yesu maneno mazuri, mwambie Simba wa Yuda maneno mazuri. Riama baba baba, riendelelelea, riena mayaraba. Yesu Baba, nakupenda baba yangu. I love you Jesus. I love you Father. I love you God. You are worthy Lord. You are worthy Father. You are worthy Jesus. Sharalalalala mama mama mama. Rikata baba baba. Nataka kujazwa na wewe. Nataka
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu tunasimama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Unaweka saluti jamani. Kwake Yesu tunasimama kama viumbe vilivyo hai. Angalia ule upande, tunapokea baraka kutoka nyuma. Angalia huko, ishara ya saluti. Kwake Yesu tunasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Ainua Yesu jamani, kwake Yesu nasimama. Yeye ndiye mwamba ni salama, hatuna mwamba mwingine chini ya ardhi hata juu mbinguni. Yesu ndiye mwamba imara, ndiye mwamba ni salama. Tunamkimbilia Yesu maana yeye ni mwamba salama. Oh, kwake Yesu tunasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu tunasimama, mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu tunasimama, mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu tunasimama, mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu tunasimama, mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu tunasimama, mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu tunasimama, mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Ruka kwa Yesu, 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 ruka kwa Yesu,
Amen. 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 Amen.
Final say.
Ambia mwenzako nipe space. Kula mziki jamani. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Inua Yesu jamani. Oh, who has the final say?
Jehovah the final say.
Oh, who has the final say?
Jehovah the final say.
Oh, who has the final say?
Jehovah the final say.
Oh, who has the final say?
Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where I seems no way. Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where I seems no way. Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where I seems no way. Jehovah the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where I seems no way. Jehovah the final say.
Jehovah turns your life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where I seem no way. Jehovah the final say.
Yesu wa baraka. Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Oh, Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Oh, Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
Yesu wa baraka.
Yeah.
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 Ruka kwa Yesu. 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 Oh yeah.
Yeah, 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 yeah.
Oh, ya, ya, ya. Ya, ya, ya.
Yeah.
Ya, ya, ya.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Atwende hivi. Mbio, mbio. Kimbia kwa Yesu jamani. Kimbia. Sioni watu wakikimbia. Yesu amepeana watu baraka na hawataki kumchezea. Twende, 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Sikia jamani. Oh, tunamwinua Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Lue, lue,
Ametenda
Mema.
lue, lue,
Ametenda mema.
lue, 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 lue. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani?
Chi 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 chi.
Peperusha mikono jamani. Tunataka kupeperusha bendera ya Yesu jamani. Twende sasa, twende sasa jamani. Kila mtu kitambaa mkononi. Kila mtu kitambaa mkononi. Na ninataka uruke kana kwamba hautawahi ruka tena. Tunapeperusha sasa bendera ya Yesu mahali hapa. Haya, ruka, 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 ruka. Twende. Rukia Yesu jamani. Ruka kwa Yesu. Ruka kwa Yesu.
Amen.
Ruka kwa Yesu. Ruka kwa Yesu. Ruka kwa Yesu.
Amen.
Ruka kwa Yesu.
Amen.
Ruka kwa Yesu.
Amen.
Ruka kwa Yesu.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani?
Ay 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 ay.
O, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O, bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Haya, twende kwa pamoja, twende, twende, twende. Nataka watu waruke. Twende. Inapepea, inapepea, inapepea,
Pepea.
Bebea, bebea, bebea,
inapepea, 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 inapepea,
Pepea.
bebea, bebea, bebea,
inapepea, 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 inapepea,
Pepea. Pepea.
Yesu. Geukia jirani yako, mubariki, bariki jirani yako wewe.
Yesu. G G G G G G G G G.
Bariki, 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 bariki.
Yes. Yes. Yesu. Yes. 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 Yes.
Geukia jirani yako, bariki jirani yako.
Jesus, Jesus.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? So we must praise him.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Nataka watu washangilie Yesu, washangilie Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. So we must praise him.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sirudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ah. Niwaambie kabiria nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Haleluya. Kwa hivyo niko na testimony. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nishuhudie kwa dakika kidogo kabisa. Haleluya. Ya, na hiyo testimony unaweza ukairekodi tu yote vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo baada ya kutoka Mombasa 2006 nilikuja nikakaa pale Mlolongo, na ikawa kifika kitu kama hiyo wiki ya tarehe 20 ya tarehe 10 na something, ilikuwa ni mwaka wa 2006 mwezi wa 6, na nilikuwa nakaa Mlolongo na kaseni yangu. Ikawa kwamba nilingojeka, lakini ugonjwa ile ilinishika ilikuwa sio ugonjwa ambayo inafanya nikuwe mdhaifu. So mimi nilikuwa nashinda tu vizuri, lakini nikakuwa na ugonjwa ya kuhara, na katika ile hali hiyo usiku ya mwisho nikawa ninaota ndoto, na nilikuwa ninaota mpaka ninaona vitu zinakaa maua maua, na kwa hivyo nikaamua nitaenda nyumbani, lakini si kwa sababu ya ugonjwa. Nilikuwa mimi katika afya, siko mgonjwa, lakini ninahara, naishi kuwa tu ninaendelea kudhoofika. Na ilikuwa kama siku kama 4 ama 5, lakini nilikata kilo 10. Sijai jua vile mtu anaweza kata kilo 10 within kama 4 days. Na nilipoenda nyumbani, nikifika pale stage ya kuelekea Namanga na kuenda kwetu, ile gari nilikuwa nayo ilitaka kufanya ajali, na nikaogopa sana. Nikashuka, nikamwambia kondakta nisamee kwa sababu mimi nahisi sitaendelea na safari, na tukalipana ile pesa nilikuwa nimeweza kuenda nayo kufika pale. Na nikasikia sauti ikiwa inanishuhudia sana nitakufa. So kukaakaa pale ndio nikaona gari zingine za kule Mombasa Road, na nilipoziona moyo wangu, kwa sababu nilikuwa mtu wa dunia, sikuwa nimeokoka, sauti kaniambia hawa wenye magari ni watu wa majini, na kama kuna mtu ametaka kunipiga vita ya majini, nikiingia gari yao nitakuwa salama, kwa sababu itakuwa ni majini kwa majini. Na nikaingia, nikateremka, nikafika salama. Nikiwa Mlolongo niliamka siku hiyo na 5,000. So kufika salama, nikaangalia gari ya kwetu, nikaona pia moyo ukaniambia matajiri wa kwetu pia Nunguni pia wako na majini. Nikaingia Nisani yao ikanifikisha pale stage ya kwetu, na nikashukia mahali pale, nikateremka pole pole, lakini nikaanza kusikia koo yangu ikikauka. Nilipofika mahali kunaitwa Ensai, kanunua maziwa, kateremka, nikisikia ikikauka kidogo, mimi nateremka nikipoesha koo yangu. Wakati huo nilikuwa na dada ambaye nilikuwa niko na urafiki na yeye, alikuwa anasomesha shule ya karibu na kwetu. Kapata ameningojea, nikamsindikiza, nikapeana bagi yangu ikaenda nyumbani. Tulipotembea tukafika mahali sahi nalima kwa shamba yetu, nikawa nataka kumpatia pesa, nilikuwa nimetaka nimpatie, na kuingia kwa mfuko nikapata sina pesa yoyote, pesa zangu zote zimepotea. Na nikasikia sauti imeniongelesha very clear, ni miaka 19 leo. Leo ndio ile siku niliokoka tarehe 22 mwezi wa 6, ilikuwa ni siku ya Thursday by then, mwaka wa 2006. Today I am 19 years old in Christ. Pia Yesu makofi mazuri. Na Nilipopata pesa yangu imepotea, hata sikuweza kukuwa na wasiwasi kwa sababu ya pesa. Ile kitu nilisikia wakati niliona pesa yangu imepotea, shetani aliongea na mimi, brethren, that day in a very clear voice. Na nikasikia sauti ameniambia, na nilikuambia leo nitakuua. So nilikimbia na sikumwambia chochote yule dada, hakujua niko na shida yoyote. Kile kitu alifanya kuona nimefanya, niliingiza kwa mikono, nikaangalia hapa, nikaangalia, nikapiga kila mahali, nikapata sina pesa na nikakimbia. Sasa akabaki ile kitu alibaki akikaa hivi, kwa sababu si kawaida mtu nomo kukimbia na uko na yeye na si wazimu. So kwenda kama hatua kama 100 nikalemewa kabisa, nikakuwa mimi ninakufa. Na kijana ya kaseni yangu sahii anaishi pale Mlolongo, katokezea pale, na mimi nikamwambia kwamba aende nyumbani amwambie mama yangu mimi nimekufa na nimekufia hapo. Na kwa sababu nilikuwa mtu wa dunia, nikaangalia mtu nikamwekelea kwamba nimetolewa kafara. Haleluya. Nikamwambia mimi nimetolewa kafara, kwa hivyo aambie mama yangu mimi nimeenda. Kwa hivyo yule kijana, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alimpatia maono tofauti, akasema mimi ni mlevi. Kwa hivyo mambo kama yale hakuongea. Aliniambia hata live live hiyo kitu hawezi sema. Maana huwezi kutumana umekufa na wewe ndio naongea. Lakini mimi nilikuwa ninaenda. Kwa hivyo kukufa, hakuna mtu atakufa akipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama Yakobo ile siku alikutana na Mungu, na mimi nikashika Mungu, nilikuwa mwenye dhambi, nikashika Mungu vizuri. Pale kijijini kwetu kulikuwa na vijana walikuwa wanachumbiana wawili. Wale mlikuja kwetu, hatuko mbali sana na Mombasa Road. Ile town iko Mombasa Road, walipoingia wakirudi Nairobi, ni majirani zangu, tulikuwa pamoja na wao. Kijana na msichana walifanya ajali ya trailer wakiwa kwa gari, ikawaua kabisa wote mochari. Jirani yangu tulisoma na yeye kwa kijiji yetu, alikuwa amejinyonga. Na kijana yangu pia jirani yangu kabisa, wale wa hapo karibu, naye pia alikuwa ameshikwa na TB, akaacha kukunywa zile ndawa, akarudi Nairobi mbio mbio, na ikamrudia ikamuua bila notisi. Kwa hivyo nikaongea na Mungu hiyo siku, nikamhesabia kwamba hao vijana wote wa kijiji yetu wamekufa, na nikaambia Mungu, leo umeamua kunichukua. Nikauliza Mungu, kwani umekasirika namna gani na vijana wa kijiji yetu? Na nikaambia Mungu, tazama kwetu nategemewa sana, tafadhali usijaribu kuchukua uhai wangu. Nikaongea na Mungu, Mungu ambaye nilikuwa kama wiki mbili nikiwa Mlolongo kwa sababu ya kiburi ya afya. Kama wiki mbili Mlolongo nilikuwa nasema hakuna Mungu, nikiwa ninakaa na vijana. Lakini wakati niliingia kwa shida, nilimulilia yule Mungu nilikuwa nasema hayuko. So nikaongea na Mungu vizuri, nikamwambia tafadhali usijaribu kunichukua. Nikaambia Mungu, tafadhali give me another chance, nitaokoka. Shetani akaongea mara ya pili na akaniambia, umekuwa ukiokoka mara mingi sana na unarudi nyuma, hata hii utarudi nyuma. Akataka kuchallenge imani yangu, na nikasikia nikianguka nikufe. Saa hiyo nilikuwa ninaongea na Mungu nikiwa nimesimama, na nilipokuwa ninaanguka nikasema nikakumbuka neno moja, vile umekuja kanisani, wacheni watu tu wakuje kanisani, kanisa ni ya Mungu. Haleluya. Nilikuanga siku ingine ninaenda kanisani kama sijaokoka, Na nikasikia pastor wangu wa Favor nyumbani akihubiri akisema, sikushika hiyo maandiko ilikuwa wapi, lakini alisemanga atakayeliitia jina la Kristo ataokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambia Mungu, kuanzia leo, ikiwa hii mauti itaniondokea, nitaenda kuinua Biblia nikuahidia ya kwamba nitakutumikia maisha yangu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nasikia nikikata roho, nikasema kwa jina la Yesu Kristo, na immediately nikapona. Nikakumbuka neno nilisikia kwa kanisa na ikaniokoa. Na nikakuja nikasoma iko katika Romans 10, atakayeliitia jina la Bwana Kristo Yesu ataokoka. Nikaitana hiyo jina kwa imani nikiwa katika desperate situation, na Bwana akaniokoa. Nikapata nafasi kwa ile mto iko pale karibu na kwetu, nikakimbia mbio sana, nikaingia nikakunywa maji, nikapoesha koo, nikaweka kitambaa yangu kama hii ya mkono kwa maji, nikaenda nikikunywa polepole, nikafika nyumbani. Na kwa uwezo wa Mungu nikapata kukutana na mama yangu. Akafurahia sana kwanza kuniona nimetoka Nairobi, lakini hakujua nilikuwa nimekamatwa mahali na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakimbia nikasalimia mama yangu na nikachukua Bible. Ile kitu sister yangu ambaye ameokoka alikuanga hiyo wiki amenipatia Bible yangu, alikuwa amechukua kitambo. Yeye alikuwa ameninunulia Bible na akakuwa amekuja nyumbani akachukua hiyo Bible akakuja nayo Nairobi na akanipatia hiyo wiki Bible yangu. Kwa hivyo nilikuwa kwa hiyo bag yangu nimebeba Biblia. Nikakimbia kuchukua Bible niinue. Nikasalimia mama yangu, nikakimbia kwa ndugu yangu nikasalimia mke wake, na nikakimbia kwa ile nyumba nilikuwa ninalala ili niweze kuinua Bible. Lakini nilipofika kwa ile nyumba nikasahau vile kwamba nilikuwa nimeenda kuinua. Nikakalia kwa kitanda yangu, nikainama tena nikapiga magoti, nikafungua tu Bible hivi, nikaweka hapa nijaribu kuomba. Ndio nikajua mtu mwenye hajaokoka hajui kuomba. So sikuweza kuwa na vile naweza ongea na Mungu. Na nikasimama tena nikakaa chini. Na nilipokuwa nimekaa chini pale kwa kona ya nyumba yangu, ilikuwa ni nyumba ya matope, lakini ilikuwa ni nyumba ya mabati. Haikukuwa na plasta ama simiti. Jambo moja, Mungu akanishukia na kunitembelea mahali pale. Na nikashukuru Mungu kwa sababu kama Mungu aliwahi nitembelea nikiwa katika nyumba ya matope, nilijua kwamba Mungu wetu si wa ubaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mara ya kwanza niliona muujiza sijawahi kuona, kwa sababu pale kwa kona moto ulitokezea. I am telling you a very true testimony. Moto ulitokezea ukiwa broken kama pieces za mchele ile mrefu, alafu ikakuwa inasunguka. Kalianzia kakiwa kadogo, pieces za mchele zikiwa zimejipanga na pattern, zikiwa zimelala, zikiwa zinawaka very blue, si moto kama ile ya kuwaka, ilikuwa ni blue, moto ya blue. Hizo pieces particles zilikuwa zinawaka zikienda round. So nikatazama zikiwa zinaendelea kuongezeka. Sasa imagine hujawahi ona kitu kama ile na umekaa pale, nimekaa. So nimekaa pale na ile moto, ile room nilikuwa nimekaa ikajaa moto kabisa. Yote ikakuwa inasunguka ikipiga cha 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 cha. So nikiwa pale nikaona maandishi makubwa kama kutoka chini mpaka hapa yakajiandika kwa ukuta. Wacha niwaambie wapendwa, God is real and God is not limited. Mungu hata kama hatujai kutana naye kwa shule, maandishi makubwa ilijiandika pale kwa ukuta, nikiangalia na kala ya blue, heaven, heaven mara tatu na ikarudi heaven mara tatu. So ile kitu ilifanya nikapiga nduru kubwa sana kijijini kwetu, ambayo hata ukienda leo watu wanaikumbuka, kwa sababu Nilipoona heaven heaven na moto, nilijazia kwamba nilikuwa mtu wa mwisho kutubu na dunia imeisha vile Yesu anasemanga. Sasa ni kwenda mbinguni. So nilipiga nduru kubwa sana, angalau niweze, nilikuwa naita mama yangu na wale watu walikuwa pale nyumbani wakuje waokoke, tusiweze, nisiende nyumbani peke, nisiende mbinguni peke yangu, niweze kuwa win pia tuende na wao. Na ile moto kwa sababu nilikimbia, ilienda pamoja na mimi. Nikaenda kwa ndugu yangu, na wakakuja watu wakiwa wameshtuka sana. Wakaniambia, tuambie ni nini umetuitia hapa. So mimi ile kitu ilifanyika, ile moto ilipotea, na mimi si kuongea na wao, nikawaacha pale nikaenda. Ile kitu ilifanyika kwa hizo siku kama 5 nilikuwa mgonjwa pale Mlolongo. Nilikuwa nakunywa maziwa peke yake. Ikakuwa eti siwezi kumeza kitu hapa. Hiyo siku ambao hiyo mambo ilitokezea, nilipata mama yangu amepika kitheri na akaniwekea for the first time. Kitheri ikateremkia hapa, nikakula chakula solid. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikaenda mimi nikakula na nikaenda kulala. Nilipoenda kulala hiyo usiku, nikasikia mara ya pili nikikufa. Nikaita baba yangu aniombee wokovu. Baba yangu kama mzazi alikuja ameshtuka sana. Alikuwa ameokoka yeye kabla yangu na kitambo. Na kwa sababu ninajua watu wanajua kuokoka vile wanaokoka. Babangu alikuwa hana material ya kunipigisha wokovu. Nikamsaidia, mimi ndio namsaidia vile atakavyoniambia. Sema Bwana Yesu. Yaani sasa namwambia vile atakavyonisaidia. Lakini hiyo maombi, kwa sababu babangu aliniombea ya wokovu, ilikuwa very powerful. Unajua lazima mtu, Bible inasema lazima uamini ndani yako na ukiri. Kama uko hapo na hujawahi kukiri, lazima utamke na kimya chako Yesu ni Bwana katika maisha yako. Utamke, si kuamini peke yake. Amen. Na babangu akaniombea, akaniambia, mwanangu, hautakufa kwa jina la Yesu. Na nikalala. Nililala saa 2 na immediately nilikuwa nikufe. Acha nikuonyeshe vile niliona. Kwa hivyo kutoka saa 2, hiyo saa 2 nilifunga macho hivi, sikuwa najisikia, nilikuwa katika ulimwengu mwingine. So nilikuwa ninaona nikifurutaniwa na watu wazuri na watu wabaya. Watu wazuri walikuwa wananifuruta nikiwa katikati yao, nasikia amani nzuri sana. Watu wengine very rough wanakuja wananichukua na nguvu, nasikia nikiwa sina peace. Ilipofika asubuhi, wakasema wanipigie kura, waniweke katika kitu inaitwa kinyonga. Alafu nikitokezea nikiwa hai, wakasema nitakuwa wao watu wazuri, na nikikufa nitaenda upande ule mbaya. So nikawekwa kwa tube, ilikuwa inakaa hivi, nikawekwa hivi na kichwa mbele. Na nikiwa shule nakumbuka kinyonga ulikuwa unawekwa miguu mbele, ikifikia hapa inakukata kichwa. Waliniweka na kichwa, na nilipoenda kutokezea kwa ile tube, nilitokezea kwa uwanja kukiwa na jua na ilikuwa na nyasi ya green. Kutokezea kwa ile tube hivi ni kuona mwangaza, ndio kwa kitanda yangu nikaamuka nikiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. So dada yangu akasema, simu ikapigwa haraka kwamba nimekuja nyumbani na niko na ile ugonjwa inaitwa malaria, inaitwa meningitis, ina affect ubongo. Kwa hivyo mbio mbio sister yangu akakuja anikujia nipeleke Nairobi kwa hospitali. Mimi nilikuwa nakaa Mlolongo, kwa hivyo ikabidi nikuje Kabiria ili nipeleke hospitali kama Monday. So nikakuja, sister yangu alikuwa anafanya hosteli ya wazungu Westland, nikafikishwa Nairobi. Nilipofika Nairobi, sister yangu mwenye alikuwa anakaa Kabiria Akakuwa amenilaki ndiye anilete Kabiria, dada yangu aende kazi kule Westland. So nilipofika town nikaambia sister yangu kwamba mimi sitaenda kwanza Kabiria, nataka unipeleke hapa kwa Pastor Ng'ang'a, Neno Evangelism Center, kwanza niokoke. So dada yangu akanipeleka na akaniachia kule kwa gate, hakuingia na mimi. So mimi nikawa nasema Ng'ang'a ni kama wale mapasta wetu wa nyumbani, unaweza enda kumwamsha hata usiku vile mnaniamshanga, si ndio? Nikafikiria Ng'ang'a anatoshana hii, kwa sababu pia sikukuwa najua mimi. Nikaingia nikaona wazee wa kanisa wale, nikawauliza nataka kuona Pastor Ng'ang'a yuko? Wakaniangalia hivi, wakakasirika sana, wakaenda. Tukiongea hivi, Ng'ang'a ndio huyo anatokezea na Prado yake kwa kanisa. Mimi sijui wachungaji kuna protocol. Mimi nikamsimamisha Ng'ang'a. Kitambo nikaribia hiyo Prado, nilikuwa nimeshikwa na wanaume kama 20. Wameninyanyua juu sana. Ng'ang'a akateremsha kioo akasema, hapana, wacheni kijana akuje. Nikaenda, alafu ndio nikaenda, akaniambia unataka nini? Nikamwambia nataka wokovu, akanipatia. To cut the story short, akanipatia appointment ya kesho ikiwa ni Monday, niende nimuone. Nilipoenda, assistant secretary wake akaninyima nafasi. Nikarudi Nairobi, kakuja Kabiria. Nikiwa Kabiria nikasikia ile siren, ile king'ora inalianga kama ya ambulance inalia. Nikasikia nikiwa na sana kaa pale Taliban, nikasikia sauti imeniambia kimbia ukutane na president. Kufungua Bible yangu hivi, nilifungua mahali katika Acts of Apostles inasema Paulo alipokutana na Yesu hakuenda Yerusalemu kuona kina mitume, alitumwa direct na Mungu kule Uarabuni kwa miaka 3. Hiyo ndio maandiko nilifungua kwa mara yangu ya kwanza kwa Bible, nikaisoma. Nikaacha nyumba ya sister yangu sijafunga, alikuwa ameenda kuona mjukuu wake kwa shule. Nikaenda nikapata hakuna president yoyote, ni tingatinga inarudi reverse ikipiga ile siren inarudi reverse. Lakini ilikuwa ni Mungu alikuwa mfalme. So nikatazama kando kulikuwa na kanisa. Nikaona kanisa ndio hii, nikasema Mungu kwa sababu anaishi kwa kanisa. Nikaingia, nikapiga mlango, nikafunja mlango, nikafunja madirisha zote na nikaingia. Nilipunja mlango kila ambao ikabaki 6-1 zote pale. Amen. Alafu nikaingia. Vijana wa kanisa wakakuja kunipiga. Vile unasikianga Pastor Peter akisema nilimkata na panga, nilimkata na upanga wa neno la Mungu. Kwa sababu Pastor Miriti walikuja wakiwa na ambao wanipiga, nimefunja kanisa yao. Lakini mimi nikasema mandefo mshindo kwa jina la Yesu. Mbao zilifika hapa na hakuna moja iliniguza. So pastor wa hiyo kanisa akakuja akaniuliza, kijana unataka nini? Mimi nikamwambia nataka wokovu. Akasema huyu kijana sio mbaya. Akaniambia piga magoti nikuombee. Nikamwambia pastor, hutaniombea peke yake. Ukivunja kanisa hata hapo utakuwa na mkutano mkubwa wa crusade. Nikamwambia wacha nitoke nje niwahubirie wale watu wako hapa nje. Nikahubiri. Kwa mara ya kwanza kabla sijaombewa wokovu, nikawini two people in Christ. Tukaombewa tukiwa watatu. Tukaombewa tukiwa watatu. Na hao watu baada ya miaka kama mingi sana, ndugu mmoja nikakutana na yeye akiwa ameokoka na akawa amesimama, Mungu amemtajirisha. Ijapokuwa baadaye nilisikia alikuja akaaga dunia, lakini nashukuru kwa sababu yuko mahali pazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutoka wakati huo nikaingia katika mafundisho ya mitume kama vile Bible inavyosema, na leo ni mwaka wangu wa 19 nikiwa ndani ya Yesu. Mimi nasema Mungu ambaye amenifikisha hapa na achukue utukufu na sifa zote kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Nataka nihubiri tu kwa muda kidogo na jina la Bwana litabarikiwa. Nataka unipatie dakika kama 20 na kitu, ikienda sana 30 na tumalize. Amen. Na Mungu, naomba Roho Mtakatifu anisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuongee vile imani inavyofanya kazi. Amen. Vile imani zetu zitakavyofanya kazi. Haleluya. Haleluya. Vile imani zetu zitafanya kazi mzuri. Jambo la kwanza nataka ujue hivi kwamba imani ndio ile tu kitu Mungu anaangalia kama kuna kitu atawahi kukufanyia. Sema amen. Nirudie tena. Hizi vitu naongeanga hapo, ukisikia nikiongea ni ile kitu ambayo iko na ukweli. Imani ndio ile kitu peke yake Mungu anatazama kwa mwanadamu ndiye aweze kumbariki. Ikiwa Mungu atajibu maombi yako, atajibu kwa misingi ya imani. Ataangalia imani yako. Na ndio maana duniani kuna vitu mingi sana zinaendelea na shida mingi sana, lakini bado Mungu haonekani kumove. Kwa sababu gani? Ikiwa hakuna imani, Mungu huwa hawezi kumove. Katika Waibrania 11 mstari wa 6 inasema yule mtu anayemwendea Mungu, kitu ya kwanza aamini ya kwamba Mungu yuko na yeye huwapatia thawabu wale ambao wamtafutao kwa bidii. So it is a must you approach God by faith. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninataka tuangalie vile imani inavyofanya kazi katika Luka 15:11, pale ndipo tutakapoanza, kwa sababu nataka Mungu atusaidie. Luka 15 verse number 11, na ukifika pale unaweza ukanisomea. Nataka usikie vizuri kwa sababu no story in the Bible inaandikwa bila sababu. Na hii maandiko iliandikwa kwa sababu ya kanisa la Mountain of Glory siku ya leo, vile watu watakavyomuona Mungu. Sema amen. Kumuona Mungu si ngumu, kumuona Mungu ni very simple. Nataka nikuelekeze hatua kidogo vile utakavyomuona Mungu, njia ambayo hutawahi kuamini. Sema amina. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, Baba, nipatie sehemu ya mali inayoniangukia. Baba yao akamgawia vitu vyake. Baada ya siku mingi, yule mdogo akakusanya vyote, akaenda safari ya mbali, akatawanya mali yake katika maisha ya uasherati. Alipokwisha kutumia vitu vyake vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile. Yeye aliyekuwa na mali mingi akaanza kuhitaji. Akaenda akaunganika na mwenyeji wa nchi ile, naye ambaye ni kijana wa tajiri sasa analisha nguruwe. Akawa anajishibisha kwa maganda waliokuwa wanakula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi katika nyumba yangu wanaokula na kusasa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka kaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamuona, akamuonea huruma, akaenda akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni vazi lililo bora, mkamuvike na mumutie pete kidole mwake na viatu miguuni. Amen. Mleteni ile ndama imenona mkamchinje. Amen. May God bless his word. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka katika hii neno tuone jambo moja ya kwamba suluhisho la maisha ya mwanadamu iko juu ya huyo mwanadamu. Sema amen. Sema amina. Suluhu ya maisha yako itafute ndani yako. Amen. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna kitu Mungu ameumba chenye ambacho mchawi ama shetani huwa hawezi akashika nyara. Amen. Nirudie tena, ndani ya moyo wako kunayo sehemu ambayo shetani ama wachawi hawawezi wakakontroli. Sema amina. Inaitwa your will power, uwezo wako wa kufanya maamuzi. Hata kama ulizaliwa kwa familia inakaa namna gani, hata kama kwenu ndio ile kijiji Kajiwa ametoka, nataka nikuambie kwa jina la Yesu, hata katika kijiji ya kina Kajiwe bado kuna watu walipenya Kajiwe akiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafanikio ya mtu haiko nje yake. Mafanikio ya mtu wa Mungu, awe ni mwenye dhambi ama ni Mkristo, inaanza ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuanzia leo nataka nikuongeleshe wewe unayewaza sana kuona ya kwamba shida zako zinatokana na watu. Sio watu, ni wewe mwenyewe uchukue hatua, na hatua ndogo ndogo ni kwamba zitaelekea katika ukombozi wa maisha yako. Kama umeingia katika ibada ya siku ya leo, nataka unakiri mahali chini, kwa sababu kama unahitaji transformation, transformation yako itaingia leo. Utakuwa na maisha tofauti na yale umewahi kukua siku zako zote, kwa sababu ninataka Mungu abadilishe akili yako na abadilishe maamuzi ya moyo wako, na Mungu akusaidie ukaweze kuwa transformed na uone maisha na mtazamio mwingine tofauti na ule ambao umekuwa ukitazamia. Kwa hivyo wakati wote unasikia mtu akisema ya kwamba problem yangu ni mchawi, huwa anajaribu kuepuka blame. Hata kama ni mchawi ameingilia maisha yako, a witch is very something very weak when we compare with you, a child of God. Bwana Yesu apewe sifa. Verse number 17 inasema hivi, uisikie vizuri. When he came to his senses, kuna vile ambavyo kijana huyu akitoka nyumbani alikuwa out of sense. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana aliweza kuitisha vitu vyake, ndio maana aliwaza vibaya. Ninataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akukomboe na kumake the wrong decision. Kama kuna kitu ambacho utafanya kibaya na usiwahi kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna maamuzi utawahi kuchukua na Roho wa Mungu akusaidie, usiwahi kuchukua maamuzi ya kujuta katika jina la Yesu Kristo. Katika wale watu ambao wanafanya maamuzi mabaya, kuna wengine wanafanya maamuzi mazuri. Nataka wewe mwenyewe uangalie na kusoma, kwa sababu katika yale mambo tunaishi na kufanya kila kitu, kuna kusoma na kuangalia. Kama vile tumesikia kwamba watu wengi wamekufa katika maandamano, ni kufanya maamuzi mabaya, kusikia hivyo na wewe ujipeleke.
Haleluya. Unaenda kukufia independence ingine ngani? Mkoloni alikuwa huko 1963, tukapigana na yeye na kina Dedan Kimathi, wakakuwa ni freedom fighters. We are the sons who are now enjoying the fruits of the freedom. We are not the ones now going for freedom, which is not a freedom, but another thing which is hidden behind maandamano. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa kijana yuko kanisani atafanya maamuzi ya kuolewa ama kuoa, afanye maamuzi ambayo atakuwa in his own senses. Ni kwamba akili zako zikuwe na wewe wakati wa kufanya maamuzi, akili zako zikusaidie wakati wa kufanya maamuzi. Wakati unafanya maamuzi, wacha akili yako ikuwe inaangalia, ikusaidie. Kwa sababu kijana alisikia popular opinion ya watu, akasikia vile watu wanafanya, wanachukua mali kwao na wanaenda wanakula raha. Bwana Yesu apewe sifa. Kunayo jamaa mmoja wa hapa kwa maji, pewe sifa. Bible inasema when he came to his senses he said, unasikia? Kama huyu kijana angekuwa anaishi leo na angekuwa anaishi kwetu, tungekuwa tunasema kijana ya fulani alirogwa. Kwa sababu kwetu watu wakiingia Mombasa na wakose kurudi, tunawekelea wachawi kwamba ni wachawi wamewaroga wasirudi nyumbani. Lakini ukweli si kurogwa. Nataka kanisa tukusikuwe tunaamini vitu zingine. Mbona Benjamin yako hapa na anatoka Kitui na hajarogwa? Mbona mimi niko hapa nimetoka Ukambani na sijarogwa? Mbona wewe uko hapa na hujarogwa? Kama haujarogwa, hata wale wanasema wamerogwa, si kwamba wamerogwa, they have made the wrong decision. Wapendwa, maamuzi yale watu wanafanya yanaamua vile watu wataishi au maisha ya usoni. Vile watu wanafanya leo, yale maamuzi unafanya kijana, vile unaamini kuoa ama kuolewa, itategemea kama kesho utakuwa unalaumu wachawi ama kama vile utakuwa unasema kwamba Bwana amenisaidia, kwa sababu Bwana ataheshimu uamuzi wako. Sema amina. When the young man came to his senses, today you are going to come back to your senses and you shall make the right decisions for your life. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea mawazo na akili yako kukurudia. Inasema he said, he did what? Ambia mwenzako sema kitu. Ambia mwenzako ongea kitu. Unajua shida moja tuko nayo, hatuongei. Let me tell you something, church. Kama kuna uwezo Mungu amekupatia mkubwa, hata si uwezo mwingine, ni uwezo wa kuweza kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Leo uko hapa kwa sababu kuna siku uliongea ukasema, mimi nitaenda kanisani na my life is going to change. Bwana Yesu apewe sifa. Bible inasema even salvation haiwezi kukuja ukiwa umenyamaza na kufunga mdomo. Lazima useme na ukiri na kinywa chako ndio uweze kupata. Kwa hivyo pointi ya kwanza ni kwamba you must speak something. Sema amen. Na kuanzia leo pokea neema ya kuongea, pokea uwezo wa kuongea, hata kama maadui zako wanaongea, pokea neema ya kuongea kwa jina la Yesu Kristo. Maana kile kitakachotegemea si kile wanachosema juu ya maisha yako. Aliye na uwezo wa kuamua mahali unaelekea ni wewe, vile utakavyoongea baada ya wao kuwa wameongea. Ninajua ni wengi wanasema Kilonzo hasiwahi ku make it in life, but I am declaring in the name of Jesus Christ ya kwamba I am making it in the name of Jesus. I am making it in the name of Jesus Christ. Ni kwamba kijana akiwa uhamishoni alikuwa hawezi kufungwa mdomo, alikuwa na uwezo wa kusema. Na wewe ninasema hata kama maisha imekupeleka mbaya, wewe ongea katika hiyo hali mbaya, na katika maneno yako yatakubail out katika hiyo shida, na utapona kwa jina la Yesu. Hata kama kijana alikuwa in a foreign land, alikuwa na mdomo, anaweza akaongea. Wacha nikuambie hili jambo, na kama utaandika uandike. Your life will follow the direction of your mouth.
Maisha yako yatafuata mkondo wa kinywa chako vile unavyosema. Hata kama utasema nitaenda kilabu, utajipata kwa kilabu umekalia sina taabu. Ukisema nitaenda kanisani, utajipata uko kanisani. Ukisema mimi nitanunua gari vile ninavyosema, siku moja tutakutana na wewe na utakuwa unaendesha gari yako. I want even to make it more bigger, ya kwamba hata ukisema kutoka ndani yako nitakuja kuwa na my own aeroplane, na kuambia the only thing inaweza ikakuzuia ni your own mouth, you shall have your own aeroplane. Wale watu wamekuwa na vitu vya maana ni watu waliojua kutumia midomo yao na kuongea kwa jina la Yesu Kristo. Unaposoma vile Daudi alikutana na Goliathi, Goliathi kwanza anamulahani, anamwambia wewe kijana mdogo, nitakukatakata na ndege wa angani watakula mzoga yako. Naye Daudi alimjibu kwa kuongea akasema, na mimi wewe unanikujia mimi kwa mkuki na fumo na ngao, lakini mimi nakukujia wewe kwa jina la Mungu wa majeshi unayoyatusi. Na leo msoga wako utakuliwa na ndege wa angani na nitakukata shingo. Na saa hiyo anasema nitakukata shingo, ana upanga wa kukata, ako na mawe, lakini kwa sababu mtu atapata kile anachosema, Daudi aliweza kuangusha Goliathi na alimukata shingo vile alivyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka upigie Yesu makofi mazuri, kwa sababu tunakombolewa katika ibada ya leo, kwa sababu tunaenda kujua kuongea. Ni kweli wameongea mara mingi, but we are not going to confirm yale mambo wamekuwa wakisema. Wamekuwa wakisema wasiweze Nairobi, na wewe ukakuwa unasema mimi naona nikishindwa. Wamekuwa wakisema hakika ikuwa ni ngumu Nairobi kukatae, na wewe kila siku unashinda kusema ninaona Nairobi inanikataa. Do not confirm the words of your enemies. Speak the opposite of what they are saying, and you shall be free in the name of Jesus Christ. Nataka uongee kinyume na vile wanavyosema. Wapendwa, kama hujajua, for your information, kuna watu wanaongea usiku na mchana. Kuna mtu anaongea kwako kila siku, kuna mtu anasema ushindwe, lakini nimekuja kukutangazia ya kwamba hautashindwa utakaposimama na kusema I am more than a conqueror through Christ who strengthens me. Mimi sitakufa bali nitaishi kunena na kutamka wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Pigia Yesu makofi mazuri. Kijana akasema, unajua the turning point iliingia wakati alisema. Amen. Wakati alisema ndiyo mambo ilibadilika. Aliacha kukula maganda ya nguruwe. Alipofungua tu kinywa chake akasema, nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, kuna mtu mahali hapa tutaacha kutembea na miguu pekee pamoja na yeye tutakapofungua kinywa chetu na kusema, ninajua baba yangu ndiye mwenye ng'ombe 1000 milimani na ndiye mwenye dhahabu na fedha, na nitasema kwa jina la Yesu, hata ya kununua Prado tutanunua kwa jina la Yesu Kristo, ya kuishi nyumba nzuri tutaishi katika jina la Yesu. Unajua hii nyumba inaitwa luxury apartment, ni mimi nilimalizia. Na hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa sana, lakini tangu ishe sijafika, kwa sababu kijana wangu alienda pale akaniambia, unaingia, ukiingia kila ndio uingie ndani, unaingia na kadi ndio milango ifunguke. Hiyo siku iacha. Amen. Na hiyo nyumba inalipwa 35,000, zimejaa kabisa. Hatutajenga manyumba eti tunayaonea tu pale tulikuwa tunapita nje. Tutakuwa tunajenga manyumba na tunaingia kwa jina la Yesu. Ile nyumba ya Vice President Karen nilikuwa ninaijenga. Na nilipokuwa ninaijenga, nilikuwa natembea mahali Vice President atakuwa akilala, na nikakuwa ninazungumza na nikasema, hata isipokuwa mimi nikuja kuingia hapa, let my son one day come to live in this house. Niliongea nikiwa kwa zile room, kwa Sababu leo inaweza kuwa ni ngumu sana kupewa nafasi hata kuingia kwa mlango na wewe ndio ulijenga. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna maneno niliongea, I still believe in my God. It shall come to perfect his word in Jesus' name. Kalonzo anaweza kosa kuingia. Maisani ambaye atakuwa anaitanishwa na Kilonzo akuje kuingia kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa sababu nilifungua kimya na nikasema, wewe fungua kimya chako na kusema, lakini usifungue kimya chako kuongea shida zako. Wacha nikwambie Mark 11:20, hatutoki hapo kidogo. Niko na dakika kama 15. Nasema nitumie dakika 30. Mark 11. Mark 11. Mtu anisomee na Kiswahili. 23, 24. Anzia 20, 22. Nataka usikie vizuri. Inua mkono wako mwambie Bwana ni asante. Kwa sababu nitatumia mdomo wangu. Lakini mdomo itumiwe positively, not negatively. Shida kubwa kabisa tuko nayo ni kutumia midomo yetu vibaya. Haleluya, hebu sikiza. Yesu akajibu akasema mwaminini Mungu. Hiyo ni 11:22. Amini nawaambia, yoyote atakayefanya nini? Whoever who says to this mountain. Imagine even the mountains hears your voice. Awambie nini? Ng'oka ukatupwe baharini, na asikuwe na shaka moyo.
Yote asemayo yatatukia yatakuwa yake.
Na amini yoyote amesema yatatokezea, yatakuwa ya nani? Hiyo Bible imesema wazungu ama watu weusi wakisema. Hiyo neno imesema waliosoma ama wasio wasomi. Imesema yoyote atakayeongea na mlima auambie mlima ng'oka na uende ukajipanda kwa bahari, na amini yale mambo amesema yatatukisia, yatakuwa ni yake. Yaani chochote kile utakiongelesha na ukose kukuwa na mashaka, ila uamini ya kwamba vile umenena itatokezea, itakuwa yako kwa jina la Yesu. Nataka mtu atoke kwa hii kanisa aende aangalie mlima inamsumbua kwake, iwe ni kisirani, iwe ni ukosefu, na iaddress na jina yake, aiambie mlima, kuanzia leo ninakuamsha kwa jina la Yesu, na kwamba sitashuku maneno yangu, nitangojea maneno yangu yatimie. Hautakuwa na hiyo shida kwa jina la Yesu Kristo. Na kama utakuwa nayo, itakuwa ni kwamba Bible Yesu amedanganya, na Yesu hawezi akadanganya, anaongea ukweli. Kwa hivyo anahitaji testimony after testimony after testimony ya kwamba watu wamehamisha milima kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu akasema yoyote, hata kama ni mtoto, akiongea na mlima auhamishe na aamini ndani yake, akose kukuwa na mashaka, hiyo mlima itahama, hiyo mlima itahama. Kwa hivyo kwa nini milima imekaa? Kwa sababu tumekuwa tukiongelea ugumu, uwezo wa milima kuliko kuamuru milima ing'oke. Tumekuwa tukiaddress milima yetu, vile milima yetu iko na historia ya mababu, historia ya baba, ya mama na nyanya na anko na ndugu zetu, lakini hatujaambiwa tuongee vile milima ina nguvu, ila tuongee na milima itoke. Ongea na milima itoke. Wacha kujidharau. Nilikwambia ya kwamba you are created in the image of God. What God can do, man also can do. In fact, kama kuna kitu Mungu amewahi kufanya, amefanya kwa watu. Anafanya kupitia kwa watu. Kama Mungu aliwahi kupasua bahari ya Shamu, alitumia mkono na fimbo ya Musa. Kama Mungu amewahi kufanya mambo makubwa na Daudi, alitumia mshale na kuki ya Daudi. Na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, hata
Atatumia masomo yako, atatumia nguvu zako, atakutumia wewe na mambo itabadilika kwa jina la Yesu. Amen. Bible inasema atakayeongea na mlima. Nataka tuongee na milima kwa jina la Yesu. Hallelujah. There is power in your mouth. Point number 2, turudi pale. Ya kwanza ya uwezo kabisa ni kuongea. Sema kuongea. Number 2 ni kuchukua hatua. Ilikuwa ni Luka 15. Haya. Bwana pewe sifa. Aha. Enda verse number 18.
Nitaondoka,
Sema nitaondoka. Baada ya kuongea au kukaa chini, ukiongea na ukose kuchukua hatua, hautaona kitu. Amen. Akasema nitafanya nini?
nitaondoka,
Kwa hivyo lazima kijana huyu kama atapata deliverance yake, lazima akusanye vitu vyake na aondoke mahali alikuwa anakaa kuna shida. By faith aondoke. Akasema nitaondoka.
nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia.
Na ako specific mahali anaenda, aendi kwa mjomba, aendi kwa auntie. Anasema ninaenda kwa my own father. Kwa hivyo lazima kukuwe na mtu atakusanya virago vyake na aseme kwa vile nimeongea nitafuata maneno yangu, na ndio nikakwambia miguu yako kama mwanadamu itafuata mdomo yako. Usidharau mdomo yako. Ukisema ninaona nikizama, utazama ukifuata neno lako. Ukisema ninaona nikienda juu, utaweza kwenda juu pamoja na mdomo yako. Ukisema ninaona mwaka wa 2025 nikiinuka, tutaona umeinuka. Ambia mwenzako no double speech. Hakuna kuongea ushindi leo na kesho kuongea kushindwa. Lazima tuongee ushindi peke yake. Amen. Lazima tuongee ushindi peke yake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaondoka. Hiyo ndio point number 2. Lazima uchukue hatua ya imani. Umeomba kazi, utasema ya kwamba 2025 nitakuwa na kazi. 2025 nitaoa. Kama ni ndugu, kama ni kijana, ataanza kutafuta mke, ataanza kutafuta dada, ataanza kutafuta bwana. Amen. Kwa hivyo kuna vile ambavyo maneno yako yatakupatia responsibility ya vile utakavyofanya. Ikiwa maneno yako haikupatii responsibility ya kufanya, basi maneno yako ni hot air. Amen. Lakini akasema nitaondoka. Hiyo ni action. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoondoka, kwa sababu Mungu nimekuambia anafuata imani. Mungu alikuwa kwa yule kijana. Baba akamuona kwa mbali, akampokea. Amen. Alipompokea kijana akawa amepokea muujiza wake wa uregesho. Akaacha kukula hiyo siku. Imagine sasa yeye vile alikuwa anateseka nchi ya mbali, lakini kinywa chake na miguu yake ikacorrespond pamoja, ikampatia action, na action ikampatia ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kwamba kwa hivyo you say something then you act. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Number 3, you testify. Usisahau hiyo, andika chini. Inaenda hivi. Vile tumefundishwa asubuhi, hata mimi najazia. You testify. Amen. You do what? Testify. Hallelujah. Then you receive. Kwa hivyo testimony ile itakupeleka mbali, si ile ya kushuhudia kwanza eti umepata. Hiyo umepata tunaita tell others what God has done for you. But testimony ni kwamba, for example, wacha nikuonyeshe. Umekuja hapa tumekuombea wewe ni mgonjwa.
Amen. Nataka uone vile inafanya kazi. Umesema nitaenda kwa kanisa leo na nitaombewa na pastor na nitapona. Kwa hivyo umeongea, umechukua hatua na umefika. Na mimi pastor nimekuombea. The next step unafaa kufanya si kusikia vile umesikia, ni kushuhudia kwamba umepona. Hata ukiwa unasikia tu dalili za malaria. Haleluya. Kanisa hivi hapo ndio kuna kisungumkuti sasa kile kinaletea watu shida. Lazima Bible inasema Mark 11:23. Nataka usikie vizuri. Nafikiri leo mtaninunulia nyama ya happy birthday ya wokovu, si ya kuzaliwa. Mark 11:23.
Mimi nawaambia,
Mimi nawaambia
yeyote atakayeuambia mlima huu,
24 enda 24.
kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yoyote myaombayo mkisali,
yoyote myaombayo mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
tunafaa kuamini tunayapokea wakati tunaomba, si wakati tumepokea.
nayo yatakuwa yenu.
Umesikia vile hiyo Bible imeweka vizuri ya kwamba Mkristo akiomba mahali anaombea, hapo ndiyo anafaa kuamini ya kwamba amepokea, alafu ndio itatukisia kukua yako hiyo kitu umeomba. Rudia tena wasikie.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia, kwa sababu kanisa kama hatutafanya vile neno la Mungu itasema, hatutakuwa na testimony. Haleluya.
Amen.
Yaani nawaambia hivi, Yesu ndiye anaongea, kwa hivyo sio Kilonzo. Kama ni Yesu anaongea, kanisa tukue very attentive kusikia. Basi nawaambia
Yes.
yoyote myaombayo mkisali,
kila chochote mnaomba mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
kwanza amini ya kwamba hicho kitu unaomba unapokea.
nayo.
Katika hapo kwa maombi, si kwamba umepokea. Unaamini ya kwamba si nimeambia Mungu aniponye, ameniponya.
By faith.
Hiyo ni by faith. Kwa hivyo from there now, hata kama hatujaona, unaweza kusimama hapa boldly na ukasema Bwana amenitendea. Watu wakikuuliza iko wapi, waambie maandiko inasema vile niliomba nilipewa, ingojeni mtaiona.
Amina.
Haleluya. Ingojeni mtaiona. Haleluya. Hivyo ndio Bible inasema. Lakini tunataka Mungu aseme ndio tushuhudie, lakini hiyo ni vice versa. Mungu hafanyangi kazi namna hiyo. Tunafaa kushuhudia kwanza kabla hatujaiona na macho, alafu ndio itakuwa yetu. Ndio ninakwambia maneno yako ina nguvu. Tembea ukishuhudia kile Bwana amefanya ukiwa katika imani, na ndio utakiona.
Amen.
Hapo ndio watu wengi wanachunjwa, kwa sababu watu wengi wanasema umeombewa unasikia namna gani? Pasa bado nasikia niko mgonjwa. Inatakana unajua, acha nikwambie, hiyo ni uchungu unasikia kwa mwili. Hiyo ni uchungu unasikia kwa mwili. Wachana na uchungu. Uponyaji si kusikia uchungu ama kusikia uko sawa. Uponyaji ni kuamini ya kwamba kwa mapigo ya Yesu, si kwamba tumeponywa leo, ulipona.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alafu uamini ya kwamba kama Yesu anasema ulipona. Imagine umeenda hospitali na unasikia umelemewa, alafu daktari akwambie tunaona wewe ulipona. Utaamini wewe vile unavyosikia, mnaamini daktari? Amini daktari vile amesema uliponywa. Na uende ushuhudie ukienda nyumbani, useme wapendwa, hata kama nasikia uchungu, niko na ripoti mzuri ya kwamba nimepona.
Amen.
Alafu kile umesema kitakuwa ndio chako.
Amina.
Kile unachosema ndio chako. Kile unasema ndio chako. Ukisema kwamba mimi sijapona, hicho ndio chako, hicho umesema. Haleluya. Kwa hivyo ukiongea na ukiomba unakuwa na testimony, alafu unakuwa na possession. Utakuwa sasa unashuhudia na kusema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kusoma testimony ya David Yonggi Cho.
David Yonggi Cho alikuwa ndiye the pastor of the largest church in the world. Today, Yoido Full Gospel Church is the largest church in the world. Iko South Korea. Na pastor wake alikuwa anaitwa David Yonggi Cho. Service moja Yonggi Cho alikuwa anahudumia 1 million members. Imagine that is a man. Usiwahi kujidharau. Wale wachungaji mko hapa, msijipime na Kilonzo. Jipimeni na nyinyi. What God can do, no man can do. Na Mungu anaweza amua kukupatia neema ambayo hamjawahi iona. Ifanye kazi kwenu. David Yonggi Cho anasema siku moja alienda, hiyo shule nimewahi kuambia, aliendanga akasimama kanisani akasema, wakati walikuwa kwa kanisa ya tent, walikuwa wameweka tu tent, kanisa kadogo sasa, wakati kama mahali kama sasa tuko. Akasema Bwana Yesu asifiwe, Mungu amenibariki na baiskeli ya kutoka UK na meza na kiti. So hizo vitu wakati huo akisema ni zile vitu ambavyo watu hawa expect kwa kanisa kama ziko, kwa sababu baiskeli sasa ndiye anashuhudia. Alafu watu wakampigia makofi sana. Baada ya kumaliza, wazee kadhaa wakasema lazima tuende tukaone kwa nyumba yako, na yeye akawaambia twendeni, na wakaenda, akawafungulia nyumba na wakapata kwa Dr. Yonggi Cho hakuna chochote kile alichowaambia. Wakamwambia basi iko baiskeli wapi na ile meza umetuambia na kiti? Akawaambia iko hapa, niko na mimba ya hiyo kitu nimesema. Hiyo nilikuwa naongea niko na mimba yake na mtaiona hivi karibuni.
Amen.
Na within very short time kila kitu ilikuja vile alikuwa amesema. The bicycle ilikuja second hand from UK. Yonggi Cho akakuwa nayo, meza akakuwa nayo, kiti akakuwa nayo, kwa sababu you shall have whatsoever you say. You too, you shall have whatsoever you say. Ukisema hii ndoa yangu is the best, nataka uanze kusema vitu kama zile. Useme ya kwamba my marriage is the best. Hallelujah. You shall have the best marriage.
Amen. Amen.
Kuna kitabu nilipatia Mama Angela, nafikiri Angela mmesoma. Think big, think big, kinaandikwa hivyo. Ben Carson, mama yake Sanyo alikuwa ni mama hajasoma. Alipokuwa na vijana wawili, Ben Carson na ndugu yake, Ben Carson akakuwa ana underperform kwa shule sana, na kwa sababu wako Amerika na kuna ile ubaguzi wa rangi, ikakuwa mwalimu anajaribu hata kuandika marks zake akiwa ameweka madharau. Kwa hivyo mama ya huyo kijana Sanyo alikuwa anamletea ripoti kama vile unaletewa, mzazi analetewa ripoti kwa na wazazi, anamletea. Na kwa sababu alilelewa na mama yao, mama yao alikuwa anaangalia hiyo ripoti, anaangalia kijana yake, anamwambia umeperform vizuri sana. Kitu ya kwanza amu criticize, anamwambia you have done excellently, now next time utafanya better. Hallelujah.
Amina.
Na huyo mama akaenda akawanunulia au vijana wake vitabu vya kusoma, alafu akawalimit time ya kuangalia TV, akawapatia kusoma kama, alafu akakuwa anawaombea kila wakati na kuwa encourage. Anakuja anamwambia, lakini mwalimu angalia, mwalimu hata ameniandikia zile iko na masikio, amesema mimi ni bure kabisa. Anamwambia, my son, that is not the truth, you have done very good. Hallelujah. Anasema within a very short time, kwa vile alivyokuwa anaongelea kwa watoto wake, watoto wake walitoka from behind, na Ben Carson akakuwa anaanza kulead kwa shule yao. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kukua wa kwanza. Na Ben Carson, ukijua vile Amerika wamekuwa na ubaguzi wa rangi, one of the best hospitals in the world inaitwa John Hopkins Hospital. John Carson amekuwa ndiye director wa hiyo hospitali katika upasuaji wa vichwa. Hallelujah.
Imagine sasa vile unasikianga wasomi wamesoma, wazungu wamesoma, mpaka Waisraeli wamesoma. John Carson yule alikuwa anaandikiwa zero na mama yake akamtamkia maneno mazuri, aliweza kukuwa the first neurosurgeon, daktari wa ubongo, watoto kuzaliwa wakiwa wameshikana vichwa, na akasimamia hiyo theater kuweka msumeno, kukata, akiangalia kila mshipa, nao watoto wakaishi. Mtu wa kwanza dunia mzima ndio neurosurgeon yule ametambulikana dunia mzima kabisa kukuwa na a lot of miracles za upasuaji wa ubongo dunia mzima. Anaitwa Ben Carson, alikuwa anataka kuitisha kiti ya president ya US, ako hai mpaka wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hali ya mama yake aliamini kwamba negative report inahitaji kukua counterattacked na positive confession. Bwana Yesu apewe sifa. Na mama akatoa watoto wake kwa mdomo. Hata wewe mahali unaishi, kile unafanya utahama kwa kimya chako. Kuanzia leo nataka kama kuna ombi tutaomba dakika kidogo saa hii. Hii mambo ya kuongea kimzaha mzaha, mimi ni hustler, utaanza kukua hustler na utakuwa unatafuta ni mchawi gani amekuroga, kutembea Kawangware, na wao wanakuona wanasema kweli tunaona umerogwa na mama yako, wanazidi kukuongezea, lakini hakuna mmoja atakwambia tunaona wewe ndio umejifunga na maneno ya kinywa chako. Yesu akasema, by the words of your mouth a man shall be condemned or justified. Kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa ama utahesabiwa haki. Maneno ya kinywa chako itakufunga. Hata kotini unafungwa vile umeongea. Kotini tu unafungwa wewe vile unaulizwa hivyo ndio ulifanya ama hujafanya. Ndio unasikia sasa ukiwa hapa kanisani wewe ukienda kotini, lawyer anakuongelesha. Anakuambia hapa vile mnaongea kanisani kwenu vile kotini akuongeleangi hivyo. Amen. Utaenda pale ukisema mimi unajua nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu, mimi naongeanga ukweli peke yake. Utaongea ukweli utafungwa kesho. Utaongea ukweli utafungwa kesho. Kwa sababu by the words of your mouth a man is condemned or justified. Niliwahi ona kesi ilitangazwa nikiwa nasikiza news. Kuna mtu alipelekwa kotini hapa Central. Alikuwa amewekelewa kesi ya robbery with violence. Jaji akamsomea mbele ya mahakama, hii kesi ni ukweli ama si ukweli? Kijana akasema ni ukweli. Ai, jaji akapinduka akasema wacha ni kama huko sikia. Hii kesi imeletwa hivyo, imesemekana ni ukweli ama si ukweli? Akasema ni ukweli. Jaji akasema hii kesi iahirishwe kwanza, aletewe mkalimani, anaweza kuwa asikie vile ninamwambia. Aende aletewe Mkikuyu kwanza amtabirie. Akaenda akaletewa Mkikuyu akaongeleshwa na Kikuyu. Nunekio kana nunaiko. Ajaji ni nekie. Jaji akatingisha kichwa. Unajua anatingisha kichwa kwa sababu hata jaji mwenyewe anajua hufai kukiri hivyo hata kama ulifanya. Unajua jaji ukisema hivyo anafaa akwambie kutoka saa hii nimekuhukumiwa kunyongwa. Manake robbery with violence unafaa kumfanya nini? Unafaa kuhukumiwa kunyongwa na kufungwa. Kwa hivyo jaji anajua ya kwamba unafaa ujitetee tetee kidogo usipate kwenda mahali ingine. Lakini sijasema mkuwe waongo, lakini nasema kwa jina la Yesu, tumia kimya chako kujifungua, lakini si kujinasa. Kwa sababu by the words of your mouth you shall be condemned or justified. You shall never be condemned in Jesus' name. Kwa hivyo kuanzia leo, juzi kuna ndugu wa hii kanisa na amefuatilia mafundisho yangu sana. Kwa hivyo amenipigia simu, nikapata missed call, akaniambia, "Pastor, nilikuwa nakutafuta jana sijakuona." Nikamwambia niliona missed call yako lakini samahani sikuweza kukupigia, nilisahau. Huyo ndugu naona akibreak through haraka sana kama ameshika hiyo. Lakini imagine wale sasa hivi nazidi kuhubiria hapa katika hivyo. Na wanasema haki, haki, haki serikali ya Kasongo tumesota, tumesota, tumesota. Nakwambia unafuata maneno ya kinywa chako. Usifuate Usiingizwe kwa shimo na mdomo yako. Sio ndugu ameongea vizuri.
Amen.
Aliponiambia kwamba nilikuwa nataka nikushuhudie vile niko tajiri, hata sikumwambia, ai, hebu niambie ushuhuda. Nilielewa haraka kwamba ananiambia anataka kitu. Haleluya. Amen. Tusimame na miguu yetu.